Watoto wazuri.
Mwalimu.
Basi somo letu la leo linaitwa Mungu Hututunza. Wote tuseme Mungu hututunza.
Mungu hututunza.
Mungu hututunza.
Mungu hututunza.
Kichwa chetu cha somo kinaitwa Mungu Hututunza, na somo letu tunalipata Mathayo sura ya 6 mstari wa 28 na 30. Mtanisikiliza, nitaenda kusoma. Ni mistari miwili, 28 mpaka 30. Na mstari unasema hivi: na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia kwamba hata Suleiman katika fahari yake yote huvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huvika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi waamini wa imani haba? Basi somo letu la leo tumesema linaitwaje?
Mungu hututunza.
Tuseme wote kwa sauti.
Mungu hututunza.
Kama tunavyoona maua haya yamenawiri, yamependeza. Si tunaona maua yananawiri, yamependeza?
Ndio.
Ndio. Basi kama ambavyo Mungu anayatunza maua haya, ndivyo na sisi wenyewe anafanyeje? Anatutunza.
Anatutunza.
Na katika mistari tuliyosoma tumeona kwamba Mungu kama anaweza kutunza haya maua, amesema atatutunza sisi zaidi ya nini? Zaidi ya maua. Kama maua hayafanyi chochote, Mungu anayatunza, anayastawisha. Wangapi tunapitaga barabarani tunakuta maua yameota, yamekaa vizuri barabarani? Wangapi washawahi kutembea barabarani unakuta tu maua yameota? Wangapi? Ehe, yale maua yanatunzwa na Mungu. Kwanzia yanakuwa madogo, baadaye unashangaa ua unapita tena limekuwa kubwa, ukirudi siku nyingine limekuwa kubwa. Mungu anayatunza. Tushushe mikono. Basi kama Mungu anayatunza yale maua, na sisi pia ana uwezo wa kufanyaje? Kututunza. Nani anaamini Mungu anamtunza? Nani anaamini Mungu anamtunza? Kuna mtu bado hajanyoosha, yeye aamini, anajua sijui anatunzwa na nani. Wote tunaamini Mungu anatutunza, eh? Wote tunaamini Mungu anatutunza?
Ndio.
Ndio. Wote tujue kwamba Mungu anatutunza. Basi kwa yule ambaye haamini leo sasa asikie somo ili aamini kwamba sisi wote tunatunzwa na Mungu. Tunalala, tunaamka tena, tunalala, tunaamka tena, ni Mungu anayefanyaje? Anayetutunza. Kwa hata ukiwa na jambo lolote, amini kwamba Mungu anafanyaje? Anakutunza. Hata ukiumwa, amini kwamba utapona, Mungu atafanyaje? Atakutunza. Wangapi tunaamini sasa kuanzia leo sisi Mungu anatutunza? Hata wale ambao walikuwa hawaamini sasa hivi wote tunyooshe. Wote tuseme Mungu anatutunza.
Mungu anatutunza.
Bado sisikii. Mungu anatutunza.
Mungu anatutunza.
Sema mimi natunzwa na Mungu.
Mimi natunzwa na Mungu.
Jipige pige, jiambie mimi natunzwa na Mungu.
Mimi natunzwa na Mungu.
Mimi natunzwa na Mungu.
Mimi natunzwa na Mungu.
Basi somo letu la leo linatukumbusha kwamba sisi tunatunzwa na Mungu. Hatutunzwi na mtu mwingine yoyote. Mungu ndo ambaye anatutunza. Usiku tunalala, asubuhi tunaamka, tunapanda maskul bus, wengine tunapanda daladala, wengine tunatembea kwa miguu, lakini anayetutunza ni Mungu. Kama tunavyoona anatunza pia maua, na sisi pia anafanyeje?
Anatutunza.
Wote tunaamini tunatunzwa na nani?
Na Mungu.
Wote tunatunzwa na nani?
Mungu.
Kama tulivyoona Mungu anavyotunza maua, na sisi anafanyeje pia?
Anatutunza.
Basi hapa kuna picha nzuri za maua. Nitawapa watu wawili wawili watakao watazipaka rangi. Kila mtu atapaka rangi yake. Na hapa kwenye makundi hapa nawapatia hii hapa.
Mimi najua. Mia blue. Mia njano.
Kila mtu atapaka rangi.
Mia pink.
Grupu hili hapa na hapa wote nawapatia, alafu mtapaka rangi. Tumechora maua mazuri, mtayapaka rangi. Unachukua,
Mia pink.
mnapaka kwenye kundi la watu wawili wawili, mnapaka rangi.
Mimi. Haya, hapo tunasema
Aya, nawapatia
Naomba kala red na green. Mimi nataka pink na green.
Red.
Naomba pink mwalimu.
Mimi
Pink. Pink.
Green.
Brown.
Mwalimu pink.
Mwalimu mimi pink.
Mwalimu pink.
Mkubwa. Mimi.
Aya, anzeni kila mtu akale ua lake vizuri kabisa, vizuri. Take this one. White haiwezi ku take this one. Kila mtu apake vizuri, mnapaka kwa kushirikiana. Chukua hii, pakeni kwa kushirikiana. We paka huku, we paka hapa. Pakeni kwa kila mtu apake vizuri kabisa. Pakeni kwa pamoja. Yaani unaweka karatasi hiyo mnapaka kwa pamoja. Mnashirikiana kwa kupaka kala tu na yoyote. Cha kugandamiza. Gandamiza. Kuna watu wamekosa nini cha? Okay. Sorry. Waliokosa pa you can color this one. No, you have that one already. Who doesn't have? No, you pia. Then I'll use this one. I'll also color this one.
Nyekundu.
Oh, rangi zimeisha. Pakeni kwa kushare. Tumieni kwa pamoja. Atakayepaka vizuri kabisa anapata zawadi. Yes.
Shuleni kwetu kuna walimu anaitwa kama jina lako.
Wow, msalimie. Mwambie na mwalimu wangu anifundisha neno la Mungu anaitwa na yeye kama wewe ukienda shule. Nani amemaliza tuoneshe na tufikie hapo mwisho. Aya, kila mtu ashike wake. Muone kama group mnashika in terms of group tu jamani, kwa pamoja. Nyosha nguo yako Kamila vizuri. Aya. Watoto.
Mwalimu.
Watoto.
Mwalimu.
Kundi hili hapa Kamila mtaenda kuniambia ua lenu linaitwaje?
Sunflower.
Basi tuwasikie jamani, linaitwaje ua lenu?
Sunflower.
Jamani, tuwapigie kofi moja la nguvu. Tunakuja kundi hili, ua lenu linaitwaje?
Rose.
Linaitwaje ua?
Rose.
Jamani, hao wameenda wamechora ua lao zuri, linaitwa rose, wamelikala red na green. Hapo ua ni ua gani hilo? Ah, hilo ni ua la mwembe. Mwacheni, acheni na mbuzi. Bring back the concentration. Aya. Tunarudi hapo. Ua gani hilo hapo mmesema?
Rose.
Ua gani mmesema hilo hapo watoto wazuri? Mwembe jamani. Umeona mwembe wao, huo ndio mwembe wao. Ua gani hilo? Ua kitenge. Tuoneshe vizuri tuone ua kitenge. Jamani, amesema hilo ni ua kitenge. Na wewe hilo ni ua gani? Ua kitenge naye vizuri. Hapo hivyo ni ua gani? Ua saa sita. Jamani, wote tujipigie makofi matatu matakatifu, nayo ni Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Basi tumekala maua vizuri, yamependeza. Kila mtu ataondoka na ua lake, ataenda nalo nyumbani. Sasa tutulie, tufunge macho, tuombe. Asante Mfalme mwema kwa muda huu ambao umetufundisha somo zuri na umetukumbusha kwamba unatutunza. Basi Bwana, sisi tunajipeleka mbele zako tukiendelea kukuomba ututunze katika maisha yetu na utuzidi kutubariki. Wote tuseme amen. Wote tuseme amen.
Amen. Amen.
Basi mpaka hapo tumefikia mwisho wa somo letu katika darasa letu la Mjenge Mwanao, na mimi mwalimu wako Loveness, tuseme kwa heri.
Kwaheri.
Bye bye.
Bye bye.
Tuondoke hapa tukiwa tunanukia, tupige makofi. Tuondoke hapa tunanukia kabisa.